Mimi binafsi kama baba kweli, ule uadui wa mpira siupendi sana. Sisi tukishikana tukawa kitu kimoja, tuna nafasi ya kufanya vizuri. Unatafuta nini? Nyumba ya kwangu hii mimi. Wewe niambie unachotafuta
Kuna mtu
nini? Kwa hiyo nilichowaitia nilitaka niwaombe tuwasaidie majirani zetu.
Sawa sawa.
Mheshimiwa diwani, mtu anacheka bwana.
Furahi wakati sawa sawa.
Ila mwenyekiti, sisi tuko katika hatari ya
Naomba muwe wa wazi kabisa, yani mfunguke.
Kinachotupa sisi wasiwasi nini? Sisi leo tuna kesho tunaweza tukamwachia Mawenzi yapande.
Ndio.
Je, sisi ndio tayari tuko katika alama nyekundu ya kushuka. Sababu na sisi tunalinda
Nyie hamshuki. Mimi nataka niwaambie nyie hamshuki. Yaani ni bahati mbaya sana hamkuwa kwenye level hii ya nani. Nyinyi mnamaliza mechi zote nyumbani, si ndio?
Ndio.
Mnashukeje?
Mechi ya mwisho mwaka jana tulimaliza hapa nyumbani na timu ambayo tunamaliza tena msimu huu. Tukiwa na nafasi hii hii tulifungwa hapa hapa nyumbani na timu hiyo hiyo tunamaliza nayo. Bahati nzuri tulibaki kwenye daraja kwa sababu yule aliyekuwa nyuma yetu na yeye alifungwa mechi yake ya mwisho naye nyumbani kwake Mbeya. Ndio kilichotunusuru, lakini
Tuna nani mbili. Kuna mtu ambaye yuko chini kule anacheza na Namungo.
Sisi ndo wa mwisho mheshimiwa.
Sisi ndo wa mwisho. Sisi ndo wa mwisho.
Sisi ndo wa mwisho kwenye group.
Nyinyi ndio wa mwisho. Kuna mtu ambaye atafungwa na Namungo.
Mbarali na sisi tuna pointi sawa.
Sawa.
Ametuzidi magoli.
Sawa.
Sawa.
Wakati yeye anafungwa na Namungo na sisi tunafungwa na Mawenzi. Kwa hiyo tunabaki kwa vile vile wa mwisho.
Msikiliza, ngoja nikwambie. Nyinyi si bado mna mechi moja?
Watu wote bado moja moja na
Sisi wote tunataka kucheza mechi hii inayokuja. Ndio maana nasema nyinyi hamshuki.
Nyinyi mnacheza na timu gani?
Na Mighty
Wanacheza na timu
Na Mighty Elephant ya Songea.
Elephant ya Songea wale wanajeshi.
Hiyo ina nafasi gani?
Yeye naye anagombania ubingwa.
Naye
Inataka kupanda daraja. Lakini hawa nani Mawenzi akishinda kesho, yule hapandi daraja, Mawenzi atakuwa ameshapanda. Uongo kweli?
Sasa atakuwa
Hapana, kwa sababu Mawenzi anacheza kesho, anaweza akatufunga 7-7.
Sawa.
Yule naye anacheza pia, anaweza kushinda. Kwa hiyo mechi ya mwisho kati ya Mawenzi na yule, kila mtu akishinda zote zilizobakia anaishia pointi 20. Yaani Mawenzi akifunga sisi afikisha 20.
Tu sisi tuna mazungumzo na Mungu. Sisi tutacheza, Mawenzi atacheza mechi ya mwisho na Mungu.
Ndio.
Mawenzi akishindwa kesho na Mungu atamfunga Mawenzi. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Lakini Mawenzi akishinda kesho Mawenzi, na Mungu anamwachia Mawenzi. Lakini Mawenzi akifungwa kesho inabidi amwachie na Mungu.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.